Azam FC ni revolution ya soka na sumo koboko, akikugongo tazimika, mpinzani na mtia dampo mateka ya mzoa taka, tushawekeza kwa kukatana mashoka. Azam FC ilizaliwa Mzizima, Ishalamba Chumo Kingwaleli Kigoma.
Disemba 5, 2012, nahodha wa zamani wa Ghana na nyota wa klabu ya Olympique Marseille ya Ufaransa, Abedi Pele alitembelea kituo cha soka cha Azam FC kilichopo Chamazi na kushuhudia miundombinu ya kisasa iliyomstaajabisha na kujikuta akikitabiria mema kituo hicho kwa kusema kitakuwa mkombozi wa soka la Tanzania.
It has been an honor
Imekuwa heshima kubwa kwa mimi kuwepo hapa na kupata nafasi ya kutembelea miundombinu hii ya hali ya juu kabisa. Nimetembelea bara lote la Afrika, lakini hii ni ya kipekee kabisa. Ni ya kipekee kwa maana ya kwamba unaweza tu kufananisha na vilabu vya Ulaya.
All over the
Nchi zote ambazo nimetembelea kuna akademi kadhaa, lakini kuona kitu kama hiki katika nchi inayojitahidi kupanda iwe moja ya nchi kubwa kisoka barani, nadhani kuna kesho yenye matumaini makubwa.
I think the future is great.
Naam, dakika ndio hizo zimekwisha malizika katika uwanja wa Taifa.
Miaka 6 baada ya kauli hii, ile kesho aliyoizungumza Pele imetimia.
Stars wana qualify. Stars wanakwenda. Stars wanakwenda kule.
Tanzania imevuna matunda ya uwekezaji wa Azam FC pale Chamazi kwa Taifa Stars kufuzu fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika kwa mara ya kwanza baada ya takriban miaka 40, huku mchango wa kituo cha Chamazi ukiwa takriban asilimia 42.
Aishi Salum Manula, Gadiel Michael Mbaga, Hassan Kessy Ramadhan, Himid Mao.
Katika harakati za kufuzu, Stars imetumia jumla ya wachezaji 48, huku wachezaji 20 wakiwa wanaohusika na Azam FC. Aidha walianzia soka lao Azam FC, walipita Azam FC au bado wanacheza Azam FC hadi sasa. Wachezaji hao ni Aishi Manula ambaye amekulia kwenye akademi ya Azam FC kuanzia mwaka 2011 na kukaa hadi mwaka 2017. Gadiel Michael ambaye amekulia kwenye akademi ya Azam FC kuanzia mwaka 2012 na kukaa hadi 2017. Himid Mao ambaye amekulia kwenye akademi ya Azam FC kuanzia mwaka 2008 na kukaa hadi 2018. Simon Msuva ambaye amekulia kwenye akademi ya Azam FC kuanzia mwaka 2009 na kukaa hadi 2010. Agrey Morris ambaye bado yupo Azam FC hadi sasa tangu ajiunge mwaka 2010. Erasto Nyoni ambaye alijiunga na Azam FC mwaka 2010 na kukaa hadi 2017. Farid Musa ambaye amekulia kwenye akademi ya Azam FC kuanzia mwaka 2011 hadi 2016. Shomari Kapombe ambaye ameitumikia Azam FC kuanzia 2014 hadi 2017. Salum Abubakar ambaye ameitumikia Azam FC kuanzia 2007 hadi sasa. Mbaraka Yusuf ambaye bado yupo Azam FC akijiunga nayo mwaka 2017, lakini kwa sasa akiitumikia kwa mkopo Namungo FC. David Mwantika ambaye bado yupo Azam FC hadi sasa tangu ajiunge nayo mwaka 2012. Mudathir Abbas ambaye amekulia Azam FC kuanzia mwaka 2012 na bado yuko Azam FC hadi sasa. Frank Domayo ambaye bado yuko Azam FC hadi sasa tangu ajiunge mwaka 2014. Shaban Idi Chilunda ambaye amekulia Azam FC kuanzia 2014. Abdallah Kheri ambaye amekulia Azam FC na bado yupo hadi sasa kuanzia mwaka 2014. Rashid Mandawa ambaye amekulia Azam FC 2009. Yahya Zaid ambaye amekulia Azam FC kuanzia mwaka 2015. John Raphael Bocco ambaye alitumikia Azam FC kuanzia 2007 hadi 2017. Na Metacha Mnata ambaye amekulia Azam FC na yupo hadi sasa.
Ni Mungu ibariki Tanzania, Mungu Bariki Afrika, wimbo wa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukimalizika hivyo kwa shangwe nderemo.
Tanzania ilianza harakati zake za kufuzu AFCON 2019 Juni 10 mwaka 2017 kwa kuikaribisha Lesotho dimbani Azam Complex Chamazi. Katika mchezo huo uliomalizika kwa sare ya bao 1-1, ulishuhudia wachezaji 10 wenye uhusiano wa moja kwa moja na Azam FC wakiwa sehemu ya kikosi. Wachezaji hao ni Aishi Manula, Mohamed Hussein, Gadiel Michael, Shomari Kapombe, Erasto Nyoni, Himid Mao, Salum Abubakar, Farid Musa, Simon Msuva na Mbaraka Yusuf. Wachezaji 9 kati ya hao 10 walipata nafasi ya kucheza aidha kwa kuanza au kuingia kwa kutokea bench. Ni mchezaji mmoja pekee, Mohamed Hussein Mohamed, ambaye hakupata nafasi kabisa.
Na ni wimbo wa taifa la Tanzania, David Mwantika huyo, na mashabiki wachache waliopo katika uwanja huu wa taifa Cape Verde wakishangilia wimbo wa taifa wa Cape Verde.
Septemba 9, 2018, Taifa Stars wakaingia tena kibaruani kusaka tiketi ya AFCON 2019 dhidi ya Uganda dimbani Mandela huko Namboole, Kampala. Mchezo huo uliomalizika kwa sare ya bila kufungana ulishuhudia wachezaji 12 wenye vinasaba na Azam FC wakiwa ni sehemu ya kikosi. Wachezaji hao ni Aishi Manula, Gadiel Michael, Agrey Morris, David Mwantika, Himid Mao, Frank Domayo, Mudathir Yahya, Farid Musa, Simon Msuva, Shaban Eid Chilunda, Rashid Mandawa na Yahya Zaid. Wachezaji 10 kati ya hao 12 walitumika siku hiyo, aidha kwa kuanza au kutokea bench. Ni Rashid Mandawa na Yahya Zaid pekee ambao hawakupata nafasi.
Na ni wimbo wa taifa la Tanzania, David Mwantika huyo, na mashabiki wachache waliopo katika uwanja
Oktoba 12, 2018, Taifa Stars ikatupa karata yake ya tatu ugenini dhidi ya Cape Verde mjini Praia. Katika mchezo huo wachezaji 12 wenye historia na Azam FC walikuwa sehemu ya kikosi. Wachezaji hao ni Aishi Manula,
Unaweka mpira wa juu juu pale, weka kule, cheza maridadi kabisa Aishi Manula,
Gadiel Michael,
weka Gadiel Michael, na namwekea mpira ule, natoka nje mpira ule na utoa Agrey Morris, anaurudisha nyuma David Mwantika,
Agrey Morris, David Mwantika, Himid Mao,
Himid Mao Mkami wa Petrojet, anaweka mpira kumtafuta Msuva, toka nje mpira ule.
Simon Msuva, Mudathir Yahya,
Tanzania, angalia pasi ya Mudathir Yahya Abbas, ilikuwa pasi ambayo imekuwa na kasi mno.
John Bocco,
John Bocco anataka kuchukua nafasi ya mtu kwanza kumalizika.
Shomari Kapombe,
Shomari Kapombe anachukua nafasi ya mtu.
Abdallah Kheri, Rashid Mandawa na Yahya Zaid. Katika mchezo uliomalizika kwa Stars kufungwa 3-0, wachezaji watatu kati ya hao 12 walikosa nafasi. Wachezaji hao walikuwa ni Abdallah Kheri, Rashid Mandawa na Yahya Zaid. Oktoba 16, 2018, Stars ilikuwa nyumbani uwanja wa Taifa kuwakaribisha Cape Verde katika mechi ya kisasi. Mchezo huu uliomalizika kwa Stars kushinda kwa 2-0 ulishuhudia wachezaji 13 wenye uhusiano wa Azam FC wakiwa sehemu ya kikosi. Wachezaji hao ni Aishi Manula,
Cheza mpira ule Aishi Manula
Gadiel Michael,
anajaribu kuingia bado mwenyewe, ilikuwa ni hatari. Sema Gadiel Michael amecheza vizuri,
Agrey Morris,
cheza uzuri sana. Agrey Ambrose Morris alikuwa anapambana na nyota ile Ricardo Gomez.
Shomari Kapombe,
Gary Rodriguez anajaribu kuingia, cheza uzuri kabisa Shomari Salum Kapombe.
Himid Mao,
Himid Mao Mkami, Imidi tena, mwamuzi anasema ni foul.
Erasto Nyoni,
Erasto Nyoni alikuwa anakwenda Wanasema alikuwa anafanya shughuli yake pale katikati.
Mudathir Yahya,
Mudathir Yahya Abbas anajaribu kuweka ndani kule.
Simon Msuva,
Anaweka pasi ndefu kumtafuta Simon Happy God Msuva. Msuva bado, mwamuzi anasemaje? Weka mkwaju penalty.
John Bocco,
Nafasi nzuri, Boka anaweka ndani kule.
Rashid Mandawa.
Rashid Mandawa ndani, Mbwana Ali Samatta ametolewa.
Katika wachezaji hao 13, wachezaji 10 walipata nafasi, akiwemo Rashid Mandawa ambaye kwa mara ya kwanza kwenye harakati hizi alipata nafasi akiingia dakika ya 89 kuchukua nafasi ya Mbwana Samatta. Wachezaji watatu ambao hawakupata nafasi walikuwa Abdallah Kheri, David Mwantika na Yahya Zaid. Novemba 18, 2018, Stars ilishuka kwenye dimba la Setsoto mjini Maseru, Lesotho, katika harakati za kukata kiu cha miaka 39 kufuzu fainali za AFCON. Katika mchezo huo uliomalizika kwa Stars kupoteza kwa bao 1-0, wachezaji 12 wenye vinasaba vya Azam FC walikuwa sehemu ya kikosi. Wachezaji hao ni Aishi Manula,
Haya, cross tena nyingine kwenye lango la Stars, kamata mlinda mlango Aishi Salum Manula.
Gadiel Michael,
Chukua pale Gadiel Michael.
Aggrey Morris,
Uka kichwa Agrey Morris Amros.
Abdallah Heri,
Arusha mpira pale nje na Abdallah Heri.
Himid Mao,
Himid Mao Mkami.
Erasto Nyoni,
Erasto Edward Nyoni. Erasto Nyoni.
Mudathir Yahya,
Haya, anacheza kwenye lango la Stars, anaondosha mpira pale na Mudathir Yahya Abbas.
Shaban Idi Chilunda,
Rusha kwenye lango la Lesotho huku. Gonga kichwa Msuva. Cheza pale maridadi, weka ndani kuna kupoteza nafasi ile Shaban Idi Chilunda.
John Bocco,
John Raphael Bocco anakwenda kuchukua nafasi ya Abdalla Heri. Na mwalimu ameamua kwenda kushambulia sasa. Unaona anatoa mlinzi, anaingiza mshambuliaji.
Simon Msuva
Haya, anacheza huku Simon Happygod Msuva. Simon na watu watatu. Bado Simon na mpira, Simon Happygod.
na Yahya Zaid. Katika wachezaji hao 12 ni Yahya Zaid pekee ambaye hana nafasi, ilhali wengine wote 11 waliobaki aidha walianza au walitokea bench. Safari ya Stars kwenda fainali za AFCON 2019 zilifikia kilele Machi 24, 2019 uwanja wa Taifa Dar es Salaam kwa kukaribisha The Cranes kutoka Uganda. Mchezo huu ulimalizika kwa ushindi mnono wa mabao 3-0. Ulikuwa na wachezaji 13 wenye vinasaba na Azam FC. Wachezaji hao ni Aishi Manula,
Lwanga weka shoti pale katika lango Tanzania kucheza vizuri kule Aishi Manula.
Gadiel Michael,
Kemlia Gadiel Michael Mbaga. Gadiel bado anapita. Gadiel Michael,
Erasto Nyoni,
Erasto Edward Nyoni, Erasto we
Agrey Morris,
kwenda kucheza ndivyo sivyo. Agrey Morris,
Miongoni wa wakongwe, walinzi wa Kongo kabisa huyo Agrey Morris.
John Bocco,
John Raphael Bocco, Bocco John Raphael. Sasa safari kwa lango kwenye lango la Uganda sasa. John Raphael Bocco
Mudathir Yahya,
Cheza na Mudathir Yahya Abbas. Muda bado anamiliki, ni foul.
Farid Musa,
Bado anamiliki Waganda, anakwenda katika lango la Stars, anakataa pirolo pale Faridi Musa.
Simon Msuva,
Simon Happygod Msuva we. Cheza vizuri kwa mwana kwetu, kwenda kule Simon Happygod Msuva. Simon Msuva anacheza vizuri kwa Dennis Onyango.
Himid Mao.
Anamiliki ya chwa huku sasa Himid Mao. Himid Mao Mkami.
Wachezaji 9 kati ya hao 13 walipata nafasi huku wanne pekee wakikosa kabisa. Wachezaji waliokosa kabisa nafasi ni Metacha Mnata, Shaban Idi Chilunda, Rashid Mandawa na Yahya Zaid.
Wachezaji hawa kwa ujumla wao walihusika moja kwa moja katika mabao matano kati ya sita ambayo Stars imefunga hadi kufuzu AFCON 2019.
Anachekecha Mbwana Ali Samatta, anamwacha Samatta, anaingia bado Samatta, weka ndani kule, Msuva!
Kwenye ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Cape Verde, Simon Msuva alifunga bao la kwanza.
Nyota wa kimataifa wa Tanzania Simon Happy God Msuva. Ni furaha kwa Tanzania sasa, wamepata nguvu upya, wamefanywa uhuni Cape Verde. Angalia Mbwana Ali Samatta akachekecha, akachekechua, akapiga paso, super finish. Simon Msuva, mmoja kati ya washambuliaji nyota kabisa wa kule Morocco, akicheza Difa Al Hassan Al Jadid.
Halafu Mudathir Yahya akatengeneza bao la pili.
Tanzania, Mudathir Yahya Abbas alifikiria kwa kiwango kikubwa, akamsetia Mbwana Ali Samatta, auto shooting. Tanzania 2, Tanzania 2. Cape Verde wamefyekelewa mbali, wamesukumwa ndani. Thierry Grasha goalkeeper ataenda kusimulia, nao walifanya haya haya kwao mjini Praia.
Na mwangalia Baraka Dison Pianja, Mudathir Yahya Abbas anatoa pasi vyema kwa Mbwana Ali Samatta ya captain ya Ragel Mukhtar jiddan ya Ragel kwaisin jiddan Samatta ya muntakab Tanzania fil match anapachika bao la pili Mbwana Ali Samatta.
Kwenye ushindi wa 3-0 dhidi ya Uganda, wachezaji wanne walihusika kwenye bao la kwanza.
Mudathir Yahya Abbas anacheza pembeni kule sasa kumtafuta Gadiel Michael.
Mudathir alimpa pasi Gadiel Michael
Michael Mudathir Yahya Abbas akishapita huko Gadiel
ambaye alimimina majaro na kuivuruga safu ya ulinzi ya The Cranes. Mpira ukamfikia John Bocco aliyemtengea Msuva ambaye alifunga moja kwa moja.
Tanzania Taifa Stars walikwenda vyema sana Tanzania Taifa Stars. Angalia pasi ya Gadiel Michael iliwekwa ndani pira pale, Simon Happygod Msuva, John Raphael Bocco. Msuva akamwangalia Dennis Onyango amekaa wapi, anapeleka mpira pale katika lango la Uganda. Uwanja wa Taifa unawaka, unalipuka, lipu lipu lipu.
Erasto Edward Nyoni akafunga bao la pili kwa penati.
Haya, 1 2 3, anakwenda Erasto Nyoni na Dennis Onyango. Nyoni anapachika mpira pale katika lango. Stars, viva Tanzania, viva Tanzania, Taifa Stars. Bali anatoka leo, Stars wanapachika bao la pili. Safari ya kwenda AFCON inaonekana katika uwanja wa Taifa. Historia inaandikwa hapa katika uwanja wa Taifa. Bao la pili linawekwa kimiani na Erasto Edward Nyoni kwa mkwaju wa penalty. Stars wanatangulia katika uwanja wa Taifa.
Achilia mbali ile goli, cheki ufundi wa hiyo penalty iliyopigwa na Erasto Nyoni kwenda market, nyavu zinacheka. Dennis Onyango aamini, watu wanacheza tetema. Raha kweli kweli.
Ni furaha kwa sababu kwa jana yake tulikuwepo na Msuva, tulikuwa tunaongea kwa sababu sisi tukiwepo kama kambini hivi huwa tunapenda kufurahi. Kwa hiyo unaweza kuweka muziki hapo mkawa mnacheza. Sasa Msuva akasema bana, kesho tukifunga lazima tukatafute kitu chochote cha kucheza. Nikamwambia okay, sawa, haina shida. Sasa mwenzangu bahati mbaya mara ya kwanza alipopata nafasi ya kuweza kufunga lile goli, mwenzangu alisahau. Alisahau kabisa, yani kabisa. Kwa hiyo na mimi sikuweza tena kumkumbusha, nikamwacha kwa sababu alikuwa mbali sana. Kwa sababu ila wakati mimi nimepata nafasi ile ya kufunga, ndio maana hata wakati nimefunga, wakati nimefunga tu nikageuka, nikaa namuonyesha twende kwenye kibendera. Tukafanya kile kitu ambacho tulichoambiana. Ndio hicho kilichokuwepo.
Achilia mbali ile goli, cheki ufundi wa hiyo penalty iliyopigwa na Erasto Nyoni kwenda market, nyavu zinacheka. Dennis Onyango aamini, watu wanacheza tetema. Raha kweli kweli.
Bao la tatu likafungwa na Aggrey Morris aliyeunganisha majaro maridhawa ya John Bocco.
Dennis Onyango akiwa anapanga ulinzi huku wakishaanza huku sasa Aggrey Morris kucheza na John Raphael Bocco. John Bocco anaingia katika lango la Uganda huku John Raphael Bocco. Bocco, Bocco, John Raphael weka ndani Profile kamata!
Shangilia, shangilia, wawa! Bao la tatu, bao la tatu kwa Stars. Umma umeamka katika uwanja wa Taifa. Angalia Jonathan Bocco alikuwa anakwenda kule, alikuwa anakata mitaa katika lango la Uganda, kichwa ambacho kinawekwa kimiani na Agrey Morris na kufanya ni mabao matatu kwa Tanzania, 3-0.
Uwezo binafsi wa John Raphael Bocco, kama nilivyosema, katika michezo mikubwa mikubwa anaamua kuwapiga chenga watu wawili na kuchopu mpira ule unatua kichwani kwa Agrey Morris, miongoni mwa walinzi ambao wanajua kutumia nafasi ambazo ziko wazi.
Kila mchezaji huwa na malengo yake. Mimi malengo yangu kwamba nipate nafasi katika first 11, alafu baada ya hapo niitwe katika national team, timu kubwa kabisa ile ya national team, niweze kuitwa pale niende nikacheze. Lakini nashukuru Mungu kadri nilivyokuwa ninajitolea na malengo yangu niliyojipangia, kweli nilivyokuwa ninacheza mechi za klabu yangu, ndipo mwalimu wa national team akaniona, akaniita. Kwa mara ya kwanza mimi naingia katika national team, kwanza nilijisikia nilifurahi sana moyoni mwangu, kwa sababu nikasema kwamba ina maana nilivyokuwa ninacheza kumbe nilikuwa naonekana. Ina maana mwalimu ameniona, ina maana ameniona kwamba mimi ninaweza. Ndio maana akaniita katika timu hii. Basi ngoja niende nikafanye kazi. Kweli nilivyoenda pale, mwalimu akaniona, nilifanya naye mazoezi kama siku tatu kabla ya mechi ya kimataifa kucheza. Nilifanya naye mazoezi ya baada ya siku tatu, mwalimu akaniita, akaniambia kwamba nakuruhusu urudi katika klabu yako, uende ukaongeze zaidi mazoezi, kwa sababu nimekuona una mpira unauweza, kila kitu unajua kufanya. Lakini unapokuja katika timu hii sio kwamba eti moja kwa moja utapata nafasi. Hapana. Lazima kwanza ukopi vitu kutoka klabu yako, umekuja katika timu ya taifa. Kuna vitu gani unatakiwa uangalie? Kuna vitu gani unatakiwa ufanye? Kwa hiyo mimi lengo nililokuitia hapa, kwanza nataka kwanza uzoee kwamba nimekuita katika national team, umekuta watu kwamba unataka kwanza uzoee, alafu cha pili ujue ni kitu gani ambacho nimefuata, uangalie ile nafasi, je, yule mwenzangu anaocheza pale, mimi nifanye vitu gani ili niweze kupata nafasi pale.
Tukisema tuizungumzia Azam FC ni taasisi kubwa, kwamba kwa sasa hivi ni timu kubwa Azam. Timu kubwa inafanya vitu vingi, kwanza inakuza vijana pale, inafanya vitu vingi katika jamii. Kwa hiyo ni timu moja kubwa. Ni asilimia kubwa sana. Kwa hiyo nimekaa pale miaka mingi kidogo, kama sio 7, kitu kama hicho nimekaa pale. Kwa hiyo ni pia ni jambo la kuvunia pia.
Bila shaka kituo cha Chamazi kimetoa mchango mkubwa sana katika maendeleo ya soka la nchi hii. Hicho ni kituo kimoja tu. Vipi kama nchi yetu itakuwa na vituo vingi kama hivi? Si tutazungumzia kufuzu kombe la dunia?
Azam FC ni revolution ya soka na sumo koboko, akikugonga utazimika, mpinzani na mtia dampo mateka ya mzoa taka. Tushawekeza kwa kukatana mashoka. Azam FC ilizaliwa Mzizima, Ishalamba Chumo, Kingwaleli, Kigoma.